بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na fadhlu sadaqa. Tulianza katika kikao kilichopita hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi al-Bukhari wa Muslim: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Tukataja al-Imam al-Adil wa shabun nasha'a bi'ibadati Allah azza wa jalla. Leo biidhni Allah ta'ala tutaanza wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam: wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, ay yuhibbu al-masajida hubban 'aziman. Katika wale ambao watakuwa katika kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli hicho. Katika wale ambao wataingia chini ya kivuli hicho, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, ni ule mtu ambaye moyo wake umetundikwa misikitini. Maana kana kwamba ule moyo uko ndani ya msikiti, hata akienda mahali ule moyo wake umeangikwa msikitini. Maana yake yuhibbu almasajida hubban adhiman, ni mwenye kuipenda misikiti sana. Mahaba yake kwa misikiti ni makubwa mno. Wa qalbuhu murtabitun wa mutaalliqun bilmasjidi idha kharaja minhu, moyo wake umefungamana na misikiti. Akitoka msikitini ni kama moyo wake ameuacha msikitini. Bimaana shughuli yake kubwa ni kuwa atamani ni wakati gani ataitwa hayya ala salah aje msikitini, hayya ala falah aje msikitini. فإذا أدى الصلاة اشتاقت نفسه أن تدخل إلى المسجد في صلاة أخرى لعظم مكانة المساجد في قلبه. Anapoitekeleza ile swala ya faradhi akamaliza, nafsi yake ina shauq, atamani kuingia tena msikitini kwa ajili ya swala nyingine, kwa namna ule moyo ulivyokuwa waipenda hii misikiti na namna misikiti ina cheo kikubwa katika moyo wake. Wadhālika lima yajiduhu fil masajidi min qurrati aynin wa unsi khatirin wa bahjati qalbin. Na hii yote ni kwa sababu ya yale anayoyapata ndani ya msikiti katika pumbao la macho yake na pumbao la moyo wake, furaha ndani ya moyo wake anayoipata ndani ya msikiti, utulivu anaopata ndani ya msikiti. Walmasajidu qurratu uyuni almu'minin, na misikiti ni pumbao la macho ya waumini. Bimaana waumini starehe yao kubwa iko katika nini? Katika kukaa ndani ya misikiti. Wa hana'u qulubihim wa rahatu nufusihim, ndio raha na furaha ya nyoyo zao na ndio raha ya nafsi zao. Fiha yajiduna rahatahum wa saadatahum, Ndani ya misikiti ndio wanapopata raha yao na utulivu wao, na kila kizuri wanachokihitaji wakihisi wakiwa ndani ya misikiti. Moyo wao hupata utulivu wakiwa ndani ya misikiti. Wala siyama wahum yuadduna as-salata al-maktuba, haswa wakiwa waitekeleza swala ya faradhi, wa ta'ata al-mafrudhata, na taa ambayo wamefaradhishiwa, fi buyuti llah, katika nyumba za Allah, misikiti, kama amarahum Allah ta'ala, kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Suratu An-Nur, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja aya inayotaja nuru ya hidayah ya Allah subhanahu wa ta'ala anawapa waja wake. Allahu nuru samawati wal ardh, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, almisbahu fi zujaja. Akaisifu nuru yake mpaka kufikia sema nurun ala nur yahdi Allahu linurihi man yasha ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. قد يتساءل الناس أين هذا النور؟ Hii nuru hii tukiitaka tutaipata wapi? قال في بيوت، في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. يسبح له فيها بالغدو والآصال من؟ رجال. Uume wa kisawasawa watambulika watu wanaposimama katika safu za swala, pale ndio wajulikana ni nani rijal. Haulai humu rijal alladhina yaqumuna ma'a al-imam fi salati al-jamaa, haulai humu rijal. Allah amewasifu sema rijalun, wanaume wa kisawasawa. Kwa yule ambaye haji kuswali na jamaa haingii katika hii aya. Na raundi ya kwanza ya kuonyesha uume wako ni salati al-fajr. Salati al-fajr ndiyo kiwanja cha kwanza cha kuingia wanaume, waangaliwe uko katika hao waliosifiwa rijalun, ama ukiwa walala anta min adh-dhukur lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Umur ad-dunya hadhi dhukur, una alama tu we ya uume, wewe si mwanamume. Wajua kuna rijal fihi dhukur. Sasa wewe mimi mwanamume bwana, wewe una alama ya uume. Lakini wanaume wa kisawasawa rijal alladhina yattasifuna bihadhi sifat, na katika sifa yao ni kuwa daima utawakuta wakiswali swala zao kwa jamaa ndani ya misikiti. Rijal. قال في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع. ما معنى هذا الكلام؟ أنهم يتاجرون ويبيعون ويشترون، لكن لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. فمن كان قلبه كذلك معلقا ببيوت الله محبا لها محافظا على أداء الصلوات الخمس المكتوبة فيها حريصا على الجلوس في المسجد والمكث فيه، كان من السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Kwa yoyote ambaye moyo wake umefungamana na majumba ya Allah na misikiti, apenda misikiti. Kuna watu leo wafanya da'wa haswa kusijengwe misikiti. Kuna mmoja nishamsikia mara kadhaa azungumza, sema misikiti ishatosha bwana, kila mahali mtaka kujenga msikiti. Ah, wewe wakereka wewe msikiti kizidi. Wakati mtu akisikia adhana kokote tu akipiga kona ingia msikitini waswali, wewe wakereka. Ushawahi kuishi Nairobi wewe? Ushaishi jiji la Nairobi lile?
Kuna sehemu waweza kufika ukatamani kusikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, husikii hapa hapa Kenya, siku nyingine. Alhamdulillah, nahnu fi ni'ma. Wallahi, mtu ambaye haswali jamaa Mombasa hapa kwetu ni yeye mwenyewe tu hajataka kuswali jamaa, lakini hakuna mahali utasema mimi niko mahali hapa hakuna msikiti. Swali kokote, ikifika time ya swala utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, hayya ala salah, utaitwa hayya ala alfalah. Wewe mwenyewe sasa, wewe mwenyewe utajiamulia. Misikiti ntosha, haijatosha? Kwani si misikiti mingi tu iko hapa? Ni mingi kweli, lakini yatekeleza risala ya misikiti kisawasawa? Mwanzo misikiti ya sunna ndio inahitajika zaidi sana, masajid ahli sunna, sababu ni michache sana. Jamaa wamekaa kwenye misikiti kutoka huko khurafiyun, misikiti imamu mlaji marungi, wengine waswali pale nyuma wavutaji bangi, wengine wafanye, wala hawabadiliki, wako hivyo hivyo tu. Ijumaa mpaka Jumaa, ila aljumaa yusalli. Tena Jumaa asikizi khutba, la, angalia time, dakika 5 swala ndio yenda msikitini. Akifika msikitini, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, yusalli. Naambiwa nikikosa Ijumaa tatu nitakuwa mnafiki. Wewe wakosa swala tano kila siku, kulli yom swala tano wazikosa kila siku, ongoje Ijumaa ndio uitwe mnafiki. Wewe mnafiki tangu mwanzo. Hata wale wanafiki wana afadhali, kanu yusallun wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nas, walikuwa wakiswali na uvivu wao, walikuwa wakiswali pamoja na Mtume sallam, wanafiki. Kisha leo mtu ajiona yeye Muislamu kamili, aswali Ijumaa mpaka Ijumaa, au Idi mpaka Idi, au Ramadhani magharibi mpaka magharibi, aonekane alikuwa amfunga haswali, ma yusalli. Ya akhi, tibgha almarjala, taala ila salah ma'a aljamaa, njoo swali na jamaa, takaume sawa sawa. Haulai hum الرجال الذين مدحهم الله سبحانه وتعالى، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة. Kwa hivyo yule ambaye moyo wake umefungamana na majumba ya Allah, muhafidhan ala adai salawati alkhams almaktubati fiha, adumu katika kuswali swala zake tano ndani ya misikiti, swala tano. Harisan ala aljulusi fi almasjid walmukthi fihi, ana hirsi na pupa ya kukaa ndani ya misikiti, kubaki ndani ya misikiti. Kana min as-sab'ati alladhina yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Huyu atakuwa katika hawa watu saba ambao watakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Allah siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli hicho. وليس معنى قلبه معلق في المساجد أي أنه يبقى دائما في المسجد لا يخرج منه، لا. Haimaanishi kuwa moyo wake umetundikwa msikitini kuwa yuishi msikitini pale hatoki nje. Haimaanishi hivyo. Hadha la yani hadha. Bal huwa yakhruju limasalihihi, yutoka kwa ajili ya kazi zake na maslaha yake. Wayuaddi umurahu, afanya mambo yake, min tijaratin in kana dha tijara au amalin in kana dha amalin. Lakin hadhihi al-a'mal lam tushghil qalbuhu عن التعلق بالمساجد، لم تشغل قلبه عن التعلق بالمسجد وانتظار الصلاة والشوق إليها والحرص عليها. Ikiwa ni mtu wa biashara afanya biashara zake, watoka. Ikiwa ni mtu wa kazi afanya kazi zake. Lakini hizi kazi anazozifanya hazimshughulishi yeye moyo wake kutokamana na kufungamana na misikiti na kusubiri swala na kuwa na shauku na pupa ya wakati wa swala kufika. Wa min amarati dhalika, na katika alama ya kuwa moyo wako umefungamana na misikiti, annahu yubadiru ila salati hinama yasma'u an-nidaa au al-adhan, ni kuwa akimbilia kwenda kuifanya ibada ya swala pale anaposikia watu waitwa kwenda kuswali, awacha kila kitu elekea kwenye kuswali.
لأن الناس عند سماع الأذان على صنفين. Watu wanaposikia adhana wako aina mbili. Sinfun idha sami'a al-adhan fariha wabtahaja. Kuna kigao cha watu ambao, kigawanyo cha watu ambao wakisikia adhana hufurahi sana, ana raha, atakwenda kutekeleza swala. Wataraka kulla ma fi yadihi, akawacha kila kilicho katika mikono yake. Kaifa la wa qalbuhu muallaqun bil masajidi, vipi atofanya hivyo na moyo wake umefungamana na misikiti? Kisikia adhana tu swala. Wa sinfun idha sami'a al-adhan rubbama qaliq wa ahassa anna thammata amran sayu'iquhu amma biyadihi min amal. Akisikia adhana ashaudhika, kuna jambo linamtia wasiwasi, kuna kitu hapa sikitaharibu kazi yangu, katikati hapa itabidi niwache kazi. Falihadha yataakharu wa yabqa lahiyan bi'amalihi, ukamwona yuachelewa, ashughulishwa na mambo yake, achelewa kuswali daima. Bal rubbama intahat as-salatu wa huwa munshaghilun bi'amalihi, wakati mwingine swala yaisha na yeye ameshughulishwa na kazi yake. Lianna qalbahu muallaqun bi'amalihi wa sun'atihi, kwa sababu moyo wake sasa huyu umefungamana na kazi yake, sanaa anayoifanya ndio imemshughulisha. Kuna bwana mmoja hapa msikitini alikuwa akiishi huko karibu, daima idha sallamta li salati al-fajr mathalan دائما يقوم يقضي ركعة أو ركعتين، ممكن ما لحق حتى الجماعة. أنت صلي ركعة moja amekosa دائما. Sikumbuki lini natoa salamu, assalamu alaykum, assalamu alaykum, wa kusimama yaumiyan. Kisha akitoa salamu, awwal man yakhruj, yeye ndo wa kwanza kutoka. Labda mashughuli, labda mashughuli. Siku moja muda mrefu hapa tuko msikitini, muda mrefu, ameniona hapa nje, salamu alaykum ustadh. Wa alaykum salam, ايش fi? Unajua msikiti wetu bwana, tumekaa hata darasa basi utoi. La ilaha illa Allah. Kitambo. Na kuna darasa baada ya kila swala, sio? Kamwambia ndugu yangu, utajuaje kama kuna darasa na wewe waingia rakaa ya mwisho na watu kwa mwanzo? Hata adhkar watu wajamaliza ashatoka. Huyu yuataka ile swala ni kama checklist ya vitu vinavyomuudhi vile vyamsumbua. Shamaliza mimi, acha tu. Usifanye swala kama checklist, wataka kumaliza tu uondoke. La la akhi, twenda wapi? Ila ain, ila ain? الدنيا هذه لن تكملها أنت. Wallahi fanya utakavyofanya. Ikiwa ni kukusanya dunia, kuna watu walikusanya kuliko mimi na wewe, wako makaburini sasa hivi. Wanzikwa mchangani, usifikirie mchanga wao wa dhahabu eh? Ule ule ambao mimi na wewe tutazikwa pale pale tu. Kubwa labda ausia ajengewe juu ya kaburi lake, basi atakuwa mfanyiwa jambo lingine la makosa kisheria. Lakini usifikirie atakuwa na kitu kingine. Twende mbio tutakavyokwenda. Ikiwa ni kukusanya dunia, we hujaona wewe. Kuna mfano wa Qarun ya ikhwani. Allah يقول سبحانه وتعالى إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليه وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. Zile funguo zake tu za khazina, vijana, kikundi cha vijana wenye nguvu wakawekewa zile funguo, kaambiwa bebeni, wapata tabu. Ana funguo ngapi huyo? Na kila funguo akifungua na khazina ndani ya dhahab na fidda. Taja madini unayoyataka ya ghali yuko pale, rumu zake hizo. Lakini Karun hakujua kama kutakuja na ATM card, upata taabu na funguo nyingi. Siku hizi watu watembea na kadi tu ATM mfukoni hivi, pesa zote ziko hapo kwenye kadi tu. Angelikuwa anaona angejua ana chochote. Kweli wapita watu wakirudi, lakini Allah alimpa.
Na huyu ambaye Allah alimpa, Allah mwambie alam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'a. Kumbe kulikuwa na watu kuliko Qarun. Naam, ahlakahum Allah. Akufarukum khairun am ulaikum. Kuna watu kila unachokifanya hakuna utakachokifanya kijafanywa na waliopita, tena zaidi ya vile wewe unavyofikiria. Sasa kama biashara za kupeleka mbio mpaka ukawa huswali kwa jamaa, jua wallahi kuna watu walifanya biashara kuliko wewe na hawakushughulishwa na biashara zao kutokana na swala ya jamaa. وعندكم عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه، الخليفة الراشد عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه. Nenda kasome tarehe yake uangalie namna gani Allah amempa katika mali na dunia, na hakuna kilichomshughulisha yeye kutokamana nini? Kutokamana na nini? Na swala ya jamaa. Nenda kamsome Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu arda. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu arda, ambaye Mtume sallama alimuombea dua, Allah akambariki katika mali yake kiasi cha kuwa Abdurrahman ibn Auf kana yakulu akhafu an arfa alhajar, naogopa nikiinua jiwe sije nikaona mali chini yake, maana mali nyingi za mjilia mpaka alipofariki dhahabu aliyoachwa ilikuwa yakatwa na mashoka. Nikutuambia wewe hata kwa sonara buda ikatwe hapa. Na dhahabu nyingi ngapi? Safika kilo. Watu waache hizo dhahabu mrumbu wavunjwa na mashoka, ndio watu wagawanyiwe urathi wao, na hawakukosa salatul jamaa. Wewe una nini? Una kipi kikubwa sana ambacho cha kushughulisha wewe kutoka na kukaa ndani ya misikiti? Wallahu almusta'an. Kwa mtu asishughulishwe na dunia, haimaanishi usifanye kazi, la, fanya kazi zako. Ikiadhiniwa shughuli yako sasa nini? Hiyo ni ibada ya swala. Jitayarishe swali, ikiwa ni kablia swali, maliza kuswali, ingia katika salatu jamaa swali, maliza swali baadia, pole pole tu maliza swala yako, toka nenda kashughulike shughuli zako. Itachukua dakika ngapi katika maisha yako? وهذا الحديث يفيدنا فائدة عظيمة، حديث يتبقى فائدة عظيمة، أن صلاح العبد عائد إلى قلبه. Kutengenea kwa mja arejea katika nini? Moyo wake. Moyo wake huo. Wa ila shay'i alladhi yata'allaqu bihi wa yamilu ilayhi. Na kutengenea kwa moyo kwa tegemea moyo wako wamili katika nini, waelekea katika nini. والإنسان تبع لهذا القلب كما قال صلى الله عليه وسلم ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. فحال المرء بحسب ما تعلق به قلبه. Mwanadamu afuata namna moyo wake ulivyo, kama alivyoeleza Mtume sallam, kuna pande la nyama katika kiwiliwili cha mwanadamu, likitengenea basi mwili mzima utatengenea, likiharibika mwili mzima utaharibika. Nini hiyo? Sema alqalb, moyo. Moyo wa mwanadamu. Na hali ya mja ni kwa hali itakavyokuwa, au ule moyo utakavyokuwa umefungamana na nini. Ikiwa moyo wako umefungamana na misikiti, bila shaka moyo wako utatengenea. Moyo wako ukifungamana na miziki utaharibika, utaoza ule moyo, utaoza. Moyo wako ukifungamana na kitabu cha Allah Quran utatengenea. Moyo wako ukifungamana na uchafu utaharibika. Kwa hivyo ni kipi kiangalie katika moyo wako? Moyo wako umefungamana na kitu gani? Ndio kutengenea kwako au kuharibika kwako. Basi. Kwa hiyo mtu afanye bidii kuingia katika huyu rajulun qalbuhu muallaqun bil masajidi. Si kitu kigumu, si haimaanishi kuwa ukae msikitini tuwe usitoke.
Ukisikia swala yaitwa kimbia, nenda kafanya ibada yako. Kirudi kazi zako, endelea na kazi zako. Swala, kimbilia katika swala, basi ushaingia katika hadithi. Isikushughulishe dunia kutokamana na ibada yako swala. Khalas, ingia kwenye hadithi. Si ngumu, lakini ni wangapi? Illa man wafaqahu Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.